Gharama za jumla za mradi itakuwa ni bilioni 7.7. Mradi huu ni wa miezi 18 ambapo ulianza tarehe 20 Januari mwaka 2023. Eneo hili la Ghana Estate lina jumla ya mita za mraba 13,300. Likiwa na nyumba 13 ambazo semi detached ziko 9, pamoja na ghorofa 4, jengo la ghorofa moja moja yako manne kabla ya ujenzi wake. Itakuwa na vyumba takriban 30. Majengo haya yatasaidia pia kutoa huduma kwa wakazi watakaokuwa wakiishi katika majengo haya. Ubunifu wa jengo hili umezingatia huduma saidizi mbalimbali. Kama tunavyofahamu jengo hili lina ghorofa 6, kwa hiyo tutakuwa tuna lifti, lakini pia tutakuwa tuna njia kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, yani ramp. Pia tutakuwa tuna njia kwa ajili ya kutupa taka. Kama tunavyofahamu, jengo hili litakuwa lina familia takriban 14 na ghorofa 6. Kwa hiyo tumeweka miundombinu kiasi kwamba mkazi wa hapa atakuwa anaweza kutoa taka zake kwenye jengo bila kuteremka chini au kutumia lift, ambapo atatumia mfumo huu ambao unaitwa mfumo wa utupaji taka kwa uchuti.
La kwanza ni kwamba tumeona mnajenga jengo hapa la ghorofa 6 na mko asilimia kama 25. Kitu ambacho nimekiona ni kwamba sehemu kubwa ya ujenzi mnasimamia nyinyi wenyewe, kwa sababu mna wataalamu kwa maana ya ushauri, lakini pia ujenzi, na kikubwa ni kwamba hata material, yani vifaa vya ujenzi sehemu kubwa mnatengeneza nyinyi. Kwa hiyo hatutegemei kuwe na bidhaa ambazo ni hafifu, yani bidhaa ambazo si bora. Kwa hiyo tunategemea muwe na bidhaa ambazo ni bora. La kwanza. La pili, katika taarifa yako pia umeeleza kwamba watu ambao wanathibitisha ubora wa vifaa vyako ni wenzetu wa TANROADS ambao sehemu kubwa ya nchi ndio wanaopima. Kwa hiyo pia hatutegemei kuwa chini ya kiwango. Lakini pia kwenye taarifa yako umeeleza kwamba TEMESA ndio wanaotengeneza mifumo ya umeme, na hizo zote ni taasisi za serikali ambazo ziko chini ya wizara moja, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwa hiyo tunategemea jengo hili liwe ni kati ya majengo bora, yani ambayo hayana mashaka. Swala ambalo kwa majengo mengi ambayo TBA imekuwa mnajenga kwa kweli mmekuwa mnafanya vizuri. Sasa kwa sababu hiyo tunategemea kwamba pia gharama ya jengo hili, sasa gharama ya jengo hili pia yaende chini ukilinganisha na majengo mengine, kwa sababu mnajenga nyinyi, mnasimamia nyinyi, lakini hata baadhi ya vifaa vilivyo vingi akiwemo matofali mnatengeneza nyinyi. Kwa hiyo tunategemea gharama itakuwa chini. Lakini pia nimeona hata baadhi ya magari ni ya kwenu, kwa hiyo itakuwa gharama ya chini. Sasa kitu ambacho mnatakiwa mkihakikishe kwamba tunategemea miezi 18 ambayo mmesema itakuwa majengo haya yamekamilika, ili lengo la kuboresha maisha ya watumishi ambao watapata nafasi ya kuishi hapa, basi ukishawekea majengo mazuri wakawa wanaishi mahali pazuri, definitely hawa watu wanakuwa na nafasi kubwa ya kufanya kazi vizuri. Na mimi niseme kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuondoa nyumba za zamani na kujenga hapa, tumetumia tu 1/6 ya eneo ambalo takiwa tujenge majengo. Na mimi nitoe tahadhari kwa wenzetu wa TBA. Mwanza ni kati ya miji mikubwa Tanzania ambayo inakuwa kwa kasi, lakini pia ni miji ya kimkakati. Na eneo hili tulipo ukiliangalia ni eneo ambalo ni la kimkakati sana. Na niwakumbushe tu kwamba tunafikiria yani kwamba muda si mrefu TBA, kwa maana ya Wakala wa Majengo Tanzania, mtaanza kufanya kazi ubia na sekta binafsi. Yani